Lakini anaendesha gari, kuna wafanyabiashara wa spare hapa hawana. Sio, unanielewa? Kuna watu wana maduka makubwa hawana hiyo gari yake aliyopaki hapo, hawana wengine. Na una biashara miaka 25 sasa. Ulianza tangu zamani huko Kariakoo mpaka unakimbilia huku, lakini bado mambo hayajakaa vizuri. We tatizo lako bado tu hujajua ukubwa wa dua. Na Sheikh Uthmani miongoni mwa watu wenye magari ya thamani, walillah alhamdu. Hizi benzi sasa ziko mbili, eh? Benzi ziko mbili. Lakini sio benzi tu. Ana Vogi, mashine moja matata sana, Land Rover. Sio hiyo tu. Ana V8 Land Cruiser matata moja kali sana. Na gari nyingine ndogo ndogo sina sababu za kuzitaja. Lakini huyu ni shekhe, hafanyi biashara yoyote. Si mmenielewa au bado hujanielewa? Dua ndo siri. Mafanikio ya shekhe yanabebwa na nini? Na dua. Wakati mimi nashuka kwenye gari, mtu mmoja alikuwa anasema sijui dokta kaazima gari wapi? Sasa niazime gari ya namba za Kenya. Umefikiria vizuri unachokisema? Na azima gari ya namba za Kenya, unafikiria vizuri unachokisema? Mashine moja matata sana iko chini hapo, V8 Land Cruiser, Lexus. Sifanye masiala, gari anayoendesha rais wa Kenya na mimi natembelea hiyo hiyo. Bado uamini tu dua zina majibu? Bado uamini majibu ya dua wewe? Lakini Sule hana biashara. Biashara zake ni hizi tu, dua, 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 dua basi. Sasa nataka nikwambie, ukistiki katika dua kila kitu kitakaa sawa. Kama sisi tunaomba dua tunafanikiwa, tunaishi maisha mazuri, tuna magari ya thamani, tuna nyumba nzuri za kuishi, kwani wewe kwa nini usipewe? Shida yako tu ni kutokuamini dua. Shida kubwa ya Waislamu wengi hawaamini uwezo wa Mwenyezi Mungu na kadari yake katika maisha yao. Ndiyo maana Muislamu anaweza kutoka mguu mosi mguu pili akenda kwa mfanya biashara Bakhresa, Mo, sijui akenda kwa Ghaibu GSM akaomba msaada wa milioni 5 kupitia kwa mpambe wake, anajenga confidence, hakosi milioni 5. Lakini anasahau Dewji, si Mo, si nani, hao wote wanapewa na la ilaha. Kwa nini wewe unashindwa kukaa msikitini ukavuta nyiradi ukamwambia aliyempa Mo akufanye tajiri kuliko Mo? Hujiamini tu. Unahisi kwamba Mwenyezi Mungu hawezi. Mwenyezi Mungu anaweza. Anaweza kukupa utajiri, anaweza kukupa mali. Mungu anaweza kukupa kila kitu ikiwa wewe utamtegemea kweli. Usiwe nusu nusu. Mapenzi yako yasiwe 50-50. Yaani kuna wakati unaamini, kuna wakati unasema ah. Na ndio maana kwenye dua mtu anaweza kanyanyua mikono hapa sasa hivi, sasa tutanyanyua mikono. Yuko mtu hapa atasema Mwenyezi Mungu kwa dua hii shekhe kama anaendesha Lexus, shekhe mwingine ana Mercedes Benz ya kisasa, ana magari mpaka hajui uani, mengine namba zake kazisahau. Mungu na mimi nijalie hata Peugeot tu ya milioni 8.5. Alafu anasema duka lenyewe la spare mtaji haujafika milioni 8, naitoa wapi? Yaani unakata tamaa mwenyewe kwamba mtaji wenyewe wa spare milioni 8 haujafika, Peugeot ya 800 milioni 8 unainunuaje? Unashuka kiwango, sema ya Rabbi hata Corolla tu ya 650,000. Bora ikanitie shida barabarani. Dakika 10 nasema Corolla, ela mafuta nitatoa wapi? Duka lenyewe halina kitu. Ya Rabbi basi hata ikiwezekana pikipiki tu. Yaani unashuka mwenyewe kwenye maombi, mwisho unaangukia kwenye guta. Mwisho unaangukia kwenye guta na mikokoteni ya maji. Muombe sana, Allah atafungua.